Sikia, akaniingia kabisa, hata nikaingia zaidi kushinda hata vile nilitaka pastor wasikie. Najua mbeleni nilikuwa nimegonjeka, ndio unaona hata kueleza sijui kueleza zaidi. Nilikuwa nimegonjeka kitambo, nikashikwa na ugonjwa wa arthritis, nikaenda pia Suma. Kwenda pia Suma wakuondoa uchungu yote kwa mwili. Vile nilikuja, Mark alinieleza twende kwa
AG Cera.
hii kampuni, nikakuja. Vile nilikuja nikasikia, nikasema si nikachukua hii dawa. Siku yake tena nikakuja tukaenda Kapsabet. Kufikia huko ndio nikaenda kununua. Vile nilienda kununua, tulinunua na msichana yangu. Tukaenda kumeza, tulimeza hata kabla hatuja nini, kabla hatujatoka. Tukameza tukasikia ni tamu kwa ulimi.
Mm.
Mpaka nikaenda kurudia tena, nilimeza kabisa na nikaenda kurudia nyumbani. Kufika huko, kufika nyumbani asubuhi yake, hata sikujua kwa sababu nilikuwa sishiki chai. Ilikuwa hivi, peke yangu hivi. Hata nilishika hivi nikachota chai kabla sijakuja kwa nini kwa dawa. Nikashika hivi, ikaangukia mtoto kwa sababu ilikuwa niko na uchungu ya kuacha tu ikaangukia mtoto ikachoma mtoto ya huyu. Ilichoma hata iko na basi kupeleka hiyo dawa ikaenda kutokea mpaka hata asubuhi yake nikaamka sikukumbuka hata nilikuwa mimi mgonjwa.
Alama.
Nikamwambia hao, ninyi mmesikia? Hata nilienda kulala kwake siku hiyo. Nikamwambia mbona unaona ilikuwa hata ikunjani hivi kabisa.
Mhm. Mm.
Ilikuwa ni uchungu sana.
Mm.
Sasa hiyo uchungu ikapotea.
Mhm.
Ndio nikajua kweli hii dawa. Na wacha hii kwanza, wacha hii yangu. Nikaenda sasa najua mimi sio mchoyo. Nikaita nini kijana yangu ya mzee mwingine nikamwambia ako na ugonjwa ya AIDS lakini yeye haogopi. Nikamwambia Sibili, ukuje umeze hii dawa. Kuja onja. Nikaita kwa sengenge akakuja. Nikapatia dawa sita. Akameza. Hiyo nilipatia kabisa hiyo ya kuweka. Nikamwambia sasa tutajuaje kama nilikuwa iko na pressure. Asubuhi yake kukuja akamwambia mimi nililala kulala. Hata saa hii alisindikiza sita angekuja na atakuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa akalala tena, sio yeye peke yake, jirani yangu tena, jirani kabisa kwa sengenge. Najua iko na ugonjwa fulani ndio sisemi. Nikamwambia kuja hiyo dawa mzuri. Nikakuja nikapatia dawa, nikatuma mama kwa. Enda uletee ngapi? Mbili. Ilikuwa iko na acid ya tumbo na imegonjeka. Sasa ati hiyo acid imefanya nini? Imeisha. Na ilikuwa ngapi?
Mbili tu.
Mbili. Sasa ninasema kwa hii ni dawa iko uhai. Hata nimestuka kwa kuboresha mtu haraka, nikasema labda hii inaenda haraka alafu inarudi ama ni nini? Nini bwana? Sasa
Haya, asante.